Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na kama ni miongoni mwa wanamemba unaozidi kufuatilia madhabahu haya ya Shining Star, ni kusalimii kwa jina la Yesu Kristo, na nikwambie kwamba hujakosea, upo sehemu sahihi ambayo itaweza kukufungua. Utauona wema wa Mungu, lakini pia lazima uwe nyota na mtu mkuu hapa duniani. Mateso, matatizo, changamoto, vikwazo ambavyo umepitia 2023, na nikupe uhakika kwamba vimefika mwisho. Wewe amini hilo neno. Lakini pia channel hii na mwaka huu tumejaribu kutafuta neno ambalo litakuwa la mwaka huu 2024, na ukiweza kutembea nalo, mimi nakupa uhakika hautojuta na utakuwa mtu mkuu. Neno la mwaka ni utang'ara pande 16 za dunia Kristo. Utang'ara pande 16 za dunia Kristo. Hilo ndo neno la mwaka huu. Lakini moto yetu ni usitende dhambi tena. Moto yetu ni kwamba usitende dhambi tena, kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti, na dhambi ndo kitu ambacho huwa kinawafanya watu wengi wafeli. Sasa kuna maneno matakatifu ya mwaka ambayo tumeyasimamia, naweza kuyazingatia, kwani yatafanya kile unachokihitaji kitimie. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, mwaka huwa unabeba ujumbe wa Mungu na ni unabii juu ya maisha yako. Kwa sasa ule unabii lazima usimame kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa imara, likiwepo pale, ina maana hakuna kinachoshindikana, unatembea na uhakika. Na neno la Mungu linafanya kazi kwa mtu ambaye ni msafi. Ndio maana utashangaa utabarikiwa na kila mtumishi, lakini matokeo ya maisha yako ya kuendana na zile baraka ni nidhamu yako na tabia yako binafsi. Watu wengi tusidanganyane kwamba kama tabia yako ni mbovu, haimpendezi Mungu, usitegemee kwamba utapata zile baraka. Atakusaidia akupe uhai, lakini wenyewe wa mang'amung'amu. Utapata utajiri, lakini wa mang'amung'amu. Utapata afya, lakini ya mang'amung'amu. Utapata watoto, lakini watoto wanaweza waharibike. Kwa hiyo muda mwingine kutotembea na Mungu sio kusema hatutopata vitu tunavyovihitaji. Tunaweza tuvipate, lakini viwe ni chanzo cha mateso. Unaweza upate ndoa, ndoa igeuke mateso. Unaweza upate watoto, watoto wageuke mateso. Unaweza ufungue biashara, biashara ibaki ni mkuki kwako. Unaweza uoe, lakini au ndoa upate ndoa, ndoa igeuke mwiba kwako. Ni kwa sababu hujui mahesabu ya kumtanguliza Mungu kuwa ni kiongozi na taa ya maisha yako. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kung'ara pande 16 za dunia. Hujawahi kung'ara, mwaka huu ni mwaka wako. Hujawahi kufanikiwa, kufanikiwa lazima kukuandame mwaka huu. Hujawahi kuwa nyota, lazima mwaka huu, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye utumishi, chochote kile utakachoweka mkono wako, mimi nakupa uhakika utaanza kuona wema wa Mungu na utukufu wake ukifanya kazi kwenye maisha yako. Lakini vifungu vya Biblia ni hivi. Kifungu cha kwanza kabisa tunachokisimamia mwaka huu ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Nataka nisome ili ubebe huu ujumbe, tembea nao mwaka huu. Mimi nakupa uhakika, kama miaka yote ulikuwa sehemu tofauti tofauti, hujawahi kupata matokeo, wewe liamini hili neno la Mungu la mwaka huu la kung'aa pande 16 za dunia. Kama ni kazi ulikuwa upati, utapata kirahisi. Ilikuwa ni biashara, vilikuwa ni vyeo, walikuwa ni watoto, ilikuwa ni kulipa madeni, chochote kile utang'ara. Wewe utaibuka kidedea, utaibuka mshindi, utafanikiwa kirahisi, utakuwa nyota kirahisi. Unachohitaji wewe ni kufuata sheria ya Bwana na kutotenda dhambi tena. Kama ulikuwa na dhambi, omba rehema, lakini usirudie kutenda dhambi tena, sababu hiyo itakusaidia kuwa imara kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, ili adui Asiwe na access yoyote kwenye maisha yako au kuharibu maisha yako. Ndio maana Yesu akamwambia yule baba aliyeponywa aliyekuwa amelala miaka 30, akamwambiaje? Umepona leo, mshukuru Mungu, lakini usitende dhambi tena, yasije yakakukuta mabaya zaidi. Lakini yule mama aliyekamatwa anazini akataka kupigwa mawe kuuawa, Yesu alichomwambia, mama, umesamehewa dhambi zako, nenda usifanye dhambi tena. Kwa Yesu anajua kuna mshahara wa dhambi ambayo ni mauti, na wewe ili usifanikiwe, tenda dhambi. Usipotenda dhambi, mafanikio lazima yakutafute. Kwa mimi nakupa haya maneno ya mwaka, yasimamie. Neno la kwanza tumesema linatoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. La pili linatoka kwenye kitabu cha Isaya 60 nzima. Neno la tatu linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Na la tatu na la nne na la mwisho linatoka kwenye kitabu cha Mathayo 5:16. Yanazungumza nini? Ngoja niyaeleze, alafu wewe tafuta muda wako, yasome vizuri, yaelewe, yasimamie mwaka huu wote 2024. Ukimtanguliza Mungu, ukiomba rehema kila wakati, ukimshukuru Mungu kila wakati, ukisamehe watu makosa yao, ukiwa tayari kutembea na Mungu, nakupa uhakika Mungu ataonekana. Toa fungu lako la kumi kwa usahihi, wajali yatima na wajane. Maisha yako hapa duniani, hizi kanuni ninazokufundisha inawezekana hujawahi kufundishwa tangu uhudhurie madhabahu na madhabahu. Unapozizingatia, ukizifanyia kazi, kwenda mbinguni ni kugusa, kuwa mkuu hapa duniani ni kugusa, kuwa nyota na kuwa na kibali hapa duniani ni kugusa. Ina maana kile ninachokiongea ninakimaanisha. Ukikifata utakuwa nyota pande kuu 16 zote za dunia. Unachotakiwa ni kutoogopa, kutokata tamaa na kupambana na kutafuta ujuzi na kutoshindwa. Endelea kupambana, endelea kusonga mbele, utayaona matokeo rahisi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, Yesu anazungumzia au Mungu anazungumzia kuwa tayari kuacha mabaya, kuwa tayari kufata sheria ya Mungu ili tuwe juu tusiwe chini, tuwe vichwa tusiwe mkia, tumiliki na kutawala, tubarikiwe tuingiapo na kutoka, tubarikiwe mjini na vijijini, lakini yote tufate sheria ya Bwana. Lakini neno la pili ambalo nimekupa ni Isaya 60 nzima linalosema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Lakini pia ni Mathayo 2:9 mpaka 12 ambayo inaonesha Yesu baada ya nyota yake ya mashariki kung'ara, watu wa dunia mamajusi wakampelekea uvumba, manemane tu na dhahabu. Lakini Mathayo 5:16 ikiwa inaeleza jinsi tunavyoweza kuwa wakuu na kung'ara mbele za watu ili watu waone matendo yetu mema. Ukizingatia haya, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka nikupe nyongeza ya maandiko ambayo utayasoma pia. Jitahidi usome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Soma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3 ili Mungu alikuze jina lako. Lakini pia soma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15 ili Mungu akutangulie kila mahali. Lakini malizia na vifungu hivi viwili vya Biblia cha Isaya 45:3, Mungu ili akupe hazina za gizani, lakini pia na Hagai 2:6 hadi 9 ili Mungu akutajirishe na yote yanayotamaniwa na mataifa yakujie na Mungu akupe amani mwaka huu. Ukizingatia haya leo niliyokufundisha, ukajikita kwenye haya maneno na maandiko niliyokupa, ukawa tayari kutofanya dhambi tena, ukawa tayari kujitoa kwa yatima na wajane, ukawa tayari kuzingatia kutoa fungu la kumi kwa usahihi, ukawa tayari kutohukumu na kusamehe wote waliokukosea na kuwaombea baraka mwaka huu, nakupa uhakika maisha yako ya kiroho na ya kiuchumi na ya kimahusiano na kila nyanja na sekta ya maisha yako utakuwa nyota pande kuu 16 za dunia, na watu wataanza kukutafuta, kwani wewe utakuwa na thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda, ndio maana mwaka huu ameufanya ung'are pande kuu 16 za dunia. Asante sana.
Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.